Bro, Manchester City ni kama kuna namna wanataka kuufanya huu mwaka 2026 uwe wa tofauti sana. Tayari dili ya Semenyo imekwisha kamilika. Hivi tunavyozungumza ni kwamba Semenyo tayari ni mali ya Manchester City, lakini at the same time wapo katika kufanya harakati za kumpata Marc Guehi kutoka Crystal Palace, beki ambaye klabu kama Liverpool wameshindwa kumsaini msimu uliopita kwenye dirisha la msimu uliopita, I mean la msimu hapa mwezi wa tano, mnakumbuka mwaka jana, kutokana na mabadiliko ambayo yalitokea dakika za mwisho, dili ikacollapse. Sasa Manchester City wako front, wanafanya mazungumzo sasa hivi na Marc Guehi kwa ajili ya kuona ni jinsi gani wanaweza kumsajili kwenye dirisha hili hapa la mwezi wa kwanza. So tayari wameshafanya usajili mkubwa wa Semenyo, usajili wa pili ndio huo wa defender, wanaongeza mshambuliaji na defender. Nadhani kazi itakuwepo. Yani imagine Marc Guehi ametua pale kwenye ukuta wa Manchester City na sasa hivi wamempata Semenyo. I don't know nini ambacho kitatokea, lakini nafikiri kwamba Man City watamaliza vizuri sana kwenye huu mzunguko wa pili kama watafanikiwa kumpata Marc Guehi na wakaweza kuifanya timu yao, tukaona zile qualities za Marc Guehi pamoja na Semenyo kwenye Manchester City hapa, nafikiri itakuwa ni noma sana. So let's just wait. So far mambo yanaendelea, dili ya Semenyo imekamilika, bado inasubiriwa dili ya Marc Guehi ambayo mazungumzo yanaendelea. Well, niwakumbushe wale wote ambao mnahitaji simu aina ya iPhone na hamna pesa, simu ziko pale Apple Service Center. Watembelee sasa hivi dukani ama wapigie simu, chukua namba yao, ipo kwenye bio pale, nimewatagi hapa akaunti yao chini. Angalia namba yao, wapigie, waambie mimi sina pesa, ninahitaji iPhone. Watakushauri nini cha kufanya ili uweze kumiliki iPhone yoyote hata 17 Pro mpaka Pro Max.